Rasuli yupo analingania na watu wa batil wanalingania, watu wa tauhid wanalingania tauhid na watu wa batil wanalingania batili zao. Amelitaka Allah, alikuwa na uwezo awazuilie kwamba ibaki haki tu, lakini kuna hikma. Falillahi alhujjatu albaligha falau shaa lahadakum ajma'in, amesema hivyo yeye Allah ana hujja zilizo juu, addamigha, na lau angelitaka angeliwaongozeni nyote mkawa Waislamu, lakini ana hekima zake subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo la kwanza. Al-amru thani, jambo la pili, anasema wa huwa al-ajib, nalo ni jambo la kustaajabisha. Anna du'ata al-batil, ni kwamba walinganizi wanaolingania batili, yakunu indahum ulumun wa indahum kutubun wa indahum hujajun, wanaolingania batil wana ilmu, wana vitabu, wana hoja. Yujadiluna biha ahla alhaqi, wanajadiliana kupitia hivyo na watu wa haki. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, falamma jaatuhum rusuluhum, pale walipojiliwa na mitume wao, yani alkuffara, anakusudia makafiri walipojiliwa na mitume wao, bilbayinati, kwa aya zilizokuwa waziwazi, alhaqaiq albayina, walipojiliwa na mambo ya hakika, albayina, yaliyo wazi, walilmi nafi, na walipojiliwa na ilmu yenye manufaa, farihu bima indahum min alilm, wakafurahi kwa kile kiwango cha ilmu walichokuwa nacho, alladhi, ilmu ambayo tawarathuhu an ajdadihim, wameirithi kutoka kwa babu zao, wa abaihim, na mababa zao, walladhi huwa ibaratun an kutubihim, ilmu hiyo ni ibara inayohusu vitabu vyao, wa an hujajihim, na hoja zao, allati tawarathuha, ambazo wamezirithi. Hii ndio ilmu inayokusudiwa, vitabu vyao, hoja zao walizowahi kuwasikia wazee wao na jadi zao. Wa hadha waqi'un al'an, na jambo hili lipo leo hii. Fakam fi sahati min kutubi ahli al-batil, fakam fi saha min kutubi ahli al-batil, ni vitabu vingapi vya watu wa batil vipo katika saha ya Kiislamu leo hii? Kakutubi al-Jahamia, kama vile vitabu vya Jahamia, wa kutubi al-Mu'tazila, na vitabu vya Mu'tazila, wa kutubi al-Ash'ira, na vitabu vya Ash'ira, wa kutubi Shia, na vitabu vya Mashia. Kam fi saha min kutubi haula, saha ya Kiislamu ina vitabu vingapi katika vitabu vya hawa watu hawa? Manake ni shehena kwa mashehena. Saha ukipenda sema uwanda wa Kiislamu. Wa indahum hujajun murakkaba wa muzayyafa, na wana hoja zao walizozipandikiza feki za uongo, zina tazyif, muzayyafa. Taghurru al-insana, zina mughuri na kumdanganya banadamu. Alladhi laysa indahu tamakkun min al-ilm, ambaye hana uwezo wa kumakinika kiilmu, huenda akaghurika bali akapotoka kabisa. Illa man rahima Allah. Mayunga Shia alikuwa Ansari Sunna. Mayunga yule wa Shia aliyejibadili jina kutoka Umar na kujiita Ali, na akaweka wazi kama Umar jina la kafiri, alikuwa ni Ansari. Sasa ametokaje kwenye uansari mpaka akaingia ushia? Tumeelewana vizuri eh? Huenda alipewa vitabu tu, alivutwa vutwa na kina Reeves, Soma hii, kasome hii, kaangalie hii, pitia. Nakwenda kule, lakini kweli hoja ina nguvu, mushkil umemwingia jamaa kule tena, anampa chengine, kapitia hiki, akija anampa chengine, kapitia na hiki. Hivi ndivyo wanavyofanya mashia. Mpaka mimi namfahamu kijana mmoja, tulikuwa tukiishi naye mitaa ya Kimara zamani, mwalimu wa shule. Ameingiaje ushia? Alikuwa apewa vitabu kimoja kimoja, chukua nondo hiyo, kapitie nondo hiyo, anachukua nondo, anaondoka nayo, anajazwa mishkeli kwenye nafsi yake, alafu hana kiwango cha ilmu kuweza kubainisha kwamba hii hapana, hii inapingana, hii hana maarifa. Yeye anaangalia tu, anasema ile logic, basi anatekwa. Mwisho anasema kweli bwana, Ahlus Sunna hakuna kitu, Ahlus Sunna hakuna kitu. Kaenda kapandishwa ndege, kapelekwa nje. Amekuwa adui mkubwa wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Ndivyo wanavyofanyiwa hivyo. Napewa kitabu cha batil, alafu hujafanyia tarkiz ile aqida. Na ndio maana ahlul ilm wameweka misingi madhubuti, yani ahlus sunna walivyo, alhamdulillah, da'wa ya ahlus sunna makini kabisa, yani katika misingi kwamba huruhusiwi kushika vitabu vya watu wa bid'a, haruhusiwi kuwa navyo ila anayetaka kuvisoma tu atoe batili zilizomo au aelimishe watu. Kwa udhuru huu ameruhusiwa mwanawazuoni kuvimiliki, kwa udhuru huu, kwa udhuru huu. Si mnaelewa vizuri? Manake asli hata yeye alim haruhusiwi kuvimiliki, lakini kuna dharura hapo. Tutaubainishaje hawa mabalaa yaliyomo kwenye akida ya hawa bila kuvisoma vitabu vyao? Sasa si kila mtu ambaye anaruhusiwa kufanya hivyo. Allah amrehemu al-Allama Muqbil bin Hadi al-Wadi'i al-Hamdani Dammaj, kwenye maktaba ya Sheikh Muqbil rahimahullah, maktaba kubwa, pembeni kuna chumba kimeandikwa juu yake maktabatu dalala, maktaba ya upotevu. Haruhusiwi kuingia talib ilmu, wanaingia ni wale mashekhe wakubwa. Maktabatu dalala imeandikwa pale juu, Sheikh Muqbil rahimahullah. Lengo nini? Kukupa tahadhari na kukunasihi kwamba ukiingia huko ukiokota mizoga, mimi nilishakutahadharisha. Ya Rabbi, nilitoa indhari, hakuelewa yeye tu. Utakutana huko vitabu vya kina Salman al-Auda, kina Safaru al-Hawali, vitabu vya Az-Zamakhshari, Fakhru Razi, vimo. Tumeelewana vizuri eh? Kwa vitabu vya bid'a wanasema al-Imam an-Nawawi, wanasema ahlul ilm vitabu vya watu wa bid'a vina dhulumat ndani yake. Wakasema al-Imam an-Nawawi alisoma kitabu cha Ibn Sina kinachoitwa At-Tibb. Anasema falamma qara'tuhu adlama qalbi. Ahlul ilm wanatia taaliq, wanasema wa huwa qaraa fi kitabin wahidin faqat, na wala hiki kitabu alichokisoma si cha kiaqida, lakini bado anasema Nawawi, nilipokisoma kitabu cha Ibn Sina adlama qalbi, kilitia giza moyo wangu. Wa huwa qaraa fi kitabin wahidin faqat. Vipi wewe leo utakaudandie kila kitabu alafu huja kuwa na malaka hiyo na uwezo huo, ukuja kubaini kwamba hii yafaa, hii haifai. Uweza ukakumbana na shubha ukashindwa kuidadavua ukaenda na maji. Na hivi ndivyo wanavyofanya mashia hata kwa wafanyakazi wao ahlu sunna wanaofanya kazi kwenye maeneo yao, huwazawadia vitabu vidogo vidogo hivi vya Kiswahili. Mara mtu kaingia Shia.
Sheikh anasema taghurru linsan, vinamghuri mtu alladhi laysa indahu tamakkunu min alilm, ambaye hana umakinifu katika ilmu, hajabobea katika ilmu, hana misingi ya aqida ambayo inammakinisha. Imran bin Hittani alikuwa ni rajulu sunni, lakini ametolewa katika zumra ya ahlu sunna wal jamaa na mwanamke aliyesema acheni nikamuoe yule khawariji nimuingize kwenye zumra ya ahlu sunnati wal jamaa, nitambadilisha. Akabadilishwa yeye kutoka kwa ni alim sunni akawa ni kharijiyun yat'anu ala ahli sunna, akawa ni khariji anawata'ani ahli sunna. Imran bin Hittan, mwanamke mtoto wa ami yake, hata nimuoe yule nikikaa naye najua nitambadilisha, atafanya kadha. Akabadilishwa yeye, akawa eti Imrani anamsifia aliyemuua Ali bin Abi Talib. Yani kutoka ahlu sunna mpaka kumuona yule aliyemuua Ali alikuwa sawa, Ali sawa uwawe. Umeona hatua hiyo? Yani amekwenda mbali kabisa. Unamsifia aliyemuua Ali, Ali amir almu'minin, Ali khalifat almuslimin, Ali kipenzi cha Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, awaje halali aliyemuua Ali, lakini amebadilishwa Imran bin Hittan. Ya darbatan min taqiyin ma arada biha illa liyablugha min dhil arshi ridwana. Anasifia pigo la upanga alilopigwa Ali, lile pigo ambalo limetoka kwa mcha Mungu. Aliyemua Ali ni mcha Mungu, Abdurrahman bin Muljim al-Muradi. Lile pigo takatifu ambalo limetoka kwa mcha Mungu. Ma arada biha, hajakusudia kwa lile pigo lile alilompiga Ali, illa liyablugha min dhil arshi ridwana, isipokuwa apate radhi za mwenye arsh. Anataka apate radhi za Allah. Kwa hiyo pigo lake la kumuua Ali ilikuwa ni qurbatan ila Allah, ni kujikurubisha kwa Allah. Inni la adhkuruhu yawman fa ahsabuhu awfa albariyati inda Allahi mizana, mimi hukaa siku nikamkumbuka yule aliyemuua Ali, nikamweka katika fungu kwamba awfa albariya inda Allahi mizana, kama kuna viumbe watakaolipwa mizani zao kamilifu zilizojaa, yeye pia atapata nafasi hiyo. Mizani yake ya mema itajazwa kwa kumuua Ali. Nani? Imran bin Hittan. Alikuwa nani katika ahlu sunnati wal jamaa? Kipi kimemfikisha hapa? Mwanamke aliyetaka ambadilishe, mwanamke akambadilisha yeye. Kwa hiyo hujja taghurru linsan. Dai mmoja alikuwa namkumbuka mimi, nilikaa chini ya hutuba yake ya Eid. Katika hutuba ya Eid akazungumza, akagusa kipengele cha Khawarij, akafoka sana juu ya Khawarij, akasoma zile hadithi, kilabu nar, mbwa wa motoni, mbwa wa motoni makhawarij. Na yeye baadaye huko akaja akaingia kwenye makhawarij. Siku katika siku ilikuwa zile kaseti za zamani zile, naingiza kwenye gari nasikiliza, si fulani huyu, katika watu ambao walichukuliwa nini, wakakamatwa, wakapotezwa. Tumeelewana vizuri eh? Nikasema mioyo hii kweli iko katika vidole viwili, baina Asabi'i rabbil alamin, fi asba'ain min asabi'i rabbil alamin, in shaa an yuqimaha aqama wa in shaa an yuzighaha azagha. Kikubwa, ya muthabbit alqulub thabbit qalbi ala dinik. Hujafa hujaumbika.